Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu Dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Kwa mengi lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Mambo ni nini? Mambo ni mengi kweli kweli, matukio tata kwenye mchezo wao. Lakini vipi kuhusiana na Jonathan Ikangalombo? Watu wanajiuliza yuko wapi? Stephane Aziz Ki amekuwa na mwendelezo mbaya kweli kweli kwenye kupiga penalty. Brother hapa Justin Case anakwenda pia kutuambia kimoja kimoja kati ya hivyo ambavyo nimekuorodheshea. Mambo vipi bro?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kila jambo.
Uzima upo? Okay.
Heri ipo na tumeamka vizuri Jumatatu hii hapa kabisa.
Ndio. Bana, pasio na kupoteza muda wala shida yoyote, tuanzie pale kwenye klabu ya Yanga na tumtazame Stephane Aziz Ki. Amekuwa na mwendelezo ambao si mzuri sana kwenye kupiga penalty. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Watu wapo wanaosema kwamba huyu hastahili kupiga penalty kwa sasa, na wengine wanasema hapana, labda ni siku mbaya kazini. Mtazamo wako umekaaje kwa kile ambacho anatuonyesha Aziz Ki kwenye mikwaju ya penalty?
Ni bahati mbaya, mwaka jana alikuwa ana convert sana penalty hizo, zikampa mpaka tuzo ya ufungaji bora.
Okay. Yes.
Free kicks zilikuwa zinaingia, mwaka huu haziingii. Tusiangalie tu penalty sababu ni karibu na goli. Sema ikikuta kwenye mchezo muhimu inaweza ikawa ni hasara kwao, lakini tukae kwenye uhalisia. Penalty ni alama, penalty ni goli.
Yeah.
Kama ikiwapendeza kwa hali waliofikia sasa hivi, klasi walionayo Yanga, wajaribu kuwa na option nyingine.
Yeah.
Na hawa wachezaji mahiri hawa wamekuwa na hizo bahati mbaya sana ulimwenguni, sio hapa tu.
Ndio.
Kwa kwangu mimi naweza kusema kama ushauri tu, either aboreshe, either makipa wamemjulia, kwa sababu makipa nao wana nafasi ya kufanya homework, wana makocha wao.
Ndio. Yeah.
So kwangu mimi imekuwa ni bahati mbaya kwake, na ni msimu ambao ameuanza na bahati mbaya kwelikweli. Maneno ni mengi sana, sio tu penalty.
Yes.
Angekosa mtu mwingine pengine tusingeongea yote haya. Anakosa kila siku huko Bruno Fernandes na watu wanaongelea mambo mengine, kina Pogba alikuwa anakosa na mambo mengine.
Ndio.
So kwangu mimi nadhani benchi la ufundi ni sikivu, linayaona haya, wanaweza wakalifanyia jambo na inaweza katokea mabadiliko, lakini nashauri wangempumzisha ili kushusha pressure iliyokuwepo. Of course, yeah.
Ndio. Bwana, tunabaki hapo hapo kwa Stephane Aziz Ki kwa sababu ilikuwa ni kupata yale maoni yako juu ya mchezaji husika, lakini benchi la ufundi wa klabu ya Yanga na wao pia wako na mtazamo wao juu ya hiki ambacho kinaendelea. Tumtazame mchezaji ambaye ametambulishwa siku za hivi karibuni kwenye klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa dirisha dogo, Jonathan Ikangalombo. Hana shida yoyote na klabu inasema yuko fiti, lakini ukitazama mechi mbili ambazo yeye amezishuhudia zikichezwa akiwa mwananchi, zote anakaa jukwani. Unadhani waliopo wana kiwango bora ndio maana anakosa nafasi ya kupenya, ama labda kuna nini ambacho tunatakiwa kuhisi kwa mchezaji husika?
Sio mshabiki sana wa kushambulia mabenchi ya ufundi au uongozi wa klabu fulani, kwa sababu hilo liko chini ya benchi la ufundi lililosheheni kweli kweli.
Yes. Yeah.
Lakini nina kumbukumbu nzuri, naanzia kwa Nabi, baadaye Gamondi.
Ndio.
Ilimchukua muda Aucho
Yeah.
kuingizwa kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio.
Tukaulizana mengi tu, mwanzo ilikuwa vibali, baadaye vikapatikana na aliingia taratibu kwenye mfumo wa Yanga na baadaye ndio engine ya Yanga.
Yeah. Ndio.
Lakini pia ilimchukua muda Pacome kuingia kwenye mfumo wa Yanga wakati wa Gamondi.
Ndio. Okay.
So sioni hatari kwa mchezaji ambaye anatakiwa aingie kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja kwa kutengeneza misingi mizuri ya kujiandaa kuingia katika mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Unaonaje kwenye nafasi ile ya Israel Mwenda? Si alitangulia kabla ya Jonathan?
Yes.
Ukianza na Mwenda kwa sababu ameshakaa na wenzie kabla, ukamtanguliza, wakati huo nje una Pacome, una Chama, tuseme kwa pamoja hatuogopi.
Lazima uogope.
Umeelewa? Jonathan yuko kwenye jukwaa.
Yes.
Sasa akaanza tena akajaribiwa na yeye ili waone kitu alichonacho, alafu baadaye kocha anaendelea sasa kufanya rotation kwa kujua huyu ni mahiri na hodari dhidi ya opponent huyu, na huyu ni mzuri bora kwa ajili ya opponent huyu.
Yes.
Kwa nadhani tulipe nafasi benchi la ufundi. Yanga ndo wenye tija na yule mchezaji kwanza, alafu sisi ni wadau tu wa soka. Nadhani wao wanamhitaji zaidi kuliko sisi.
Ndio.
Yeah.
Na mtazamo wako juu ya haya mambo, kwa sababu kumekuwa na hizi panda shuka, hasa maneno ya mashabiki wanachama, lakini pia wapenda soka kwa ujumla juu ya wachezaji ambao wanasajiliwa. Kuna nyakati wakikaa benchi tu wanaongea mambo mengi mazito, kuna nyakati huibua hata hisia ambazo si nzuri kwenye michezo. Unadhani nini hata ambacho kinatuathiri sisi mashabiki, wanachama, wapenda soka?
Mihemko tu, mihemko.
Okay.
Yanga waliimba mwaka mzima kuhusiana na Kibwana Shomari, na mwaka huu anapewa nafasi yule pale.
Yeah.
Mimi na wewe tuulizane swali hapa na mtazamaji huyu hapa atujibu saa hii wa Matole pamoja na Kings TV, sio Kings Media.
Yes. Yeah.
Ni kweli Kibwana Shomari akirejea Yao Kouassi Attohoula akapona vilivyo anatosha?
Hapana. Yao Kouassi lazima arejee kwenye ramani.
Unajua mimi nawaambiaga watu kuna class na form. Kibwana Shomari ye mwenyewe atazame hii interview, mdogo wangu mpendwa, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi na wadau, akirejea Yao Kouassi Attohoula akapona 100%, kocha Ramovic akajiridhisha, Kibwana Shomari amweke nje Yao Kouassi Attohoula?
Mia, yes. Haiwezekani. Kouassi anarejea, Kibwana chaguo la pili.
Yeah, easy.
Yes.
Tunaangalia class kwao, tupunguze mihemko.
Yes.
Benchi la ufundi linahitaji zaidi huduma ya mchezaji kuliko sisi wadau na mashabiki na wachambuzi,
Okay.
ila kukumbusha na kupiga pressure hiyo demand kuwa kubwa ni haki yao ya msingi.
Yeah.
Wao ndio wanachama, wao ndio wadau, mashabiki, wao ndio wanaweza kuanikiza. Yaani hizi timu mbili kubwa zinaanikizwa zaidi na mashabiki, kwa wana haki ya msingi.
Okay.
Lakini ukija kwenye uhalisia ndio huu, mimi na wewe tumeulizana, iwapo Yao Kouassi Attohoula anakuwa fiti, tumweke nje acheze Kibwana Shomari mechi na Azam au na Simba.
Yeah. Ni ngumu.
Nadhani tumeelewana, eh?
Yes.
Class is permanent, form is temporary. So kwangu mimi tuwape nafasi mabenchi ya ufundi yaamue nani aanze, na wanakosea, yes.
Yeah.
Kukosea? Wanakosea.
Ndio.
Lakini tuchukue kile wanachopatia,
Yes.
alafu tuendelee kuwakumbusha hicho wanachokosea ili wasirudie kosa, kwa sababu kosa si kosa, kosa kurejea kosa.
Ni kurejea kosa. Yes.
Yes.
Bana, sawa, mambo yameeleweka vizuri kweli kweli juu ya mchezaji Jonathan Ikangalombo, lakini pia Stephane Aziz Ki tumesikiliza kile ambacho amekizungumza. Tutamatishe kwa kutazama mchezo wa Yanga na Kagera United. Yanga bwana walipata ushindi mabao 4.
Yeah.
Lakini pia bado kumekuwa na maneno mengi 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 sana kwamba kulikuwa na baadhi ya matukio ambayo yameamua kuwa mabao hayakuwa sahihi.
Yeah.
Penalty ambayo alipiga Pacome Peodoh Zouzoua, watu wanaona Max alijidondosha. Lakini pia hata penalty ambayo amepiga Stephane Aziz Ki kumekuwa na maneno mengi sana. Unafikiri hizi lawama labda ni kwa ubora wa hizi timu ambao wako nazo, ama ni kweli waamuzi wote wamekuwa na makosa mengi mno ya kujirudia?
Waamuzi ulimwenguni kote wamekuwa wanakosea, lakini hawa wa kwetu wamepitiliza, sio kukosea, ni uzembe na kutokutaka kujifunza.
Yes. Okay. Ndio.
Mimi nikwambie tu ukweli. Unaona ule mwamuzi wa jana mfano, ushawahi kuona amekuwa refa kwenye mchezo labda wa Yanga dhidi ya Azam au Simba dhidi ya Yanga?
Yeah. Hapana.
Kwanza anatakiwa ajiulize, kwa nini na umri wangu huu sijapewa nafasi?
Nafasi ya kuchezesha mechi kubwa.
Maana yake performance yake ni ndogo, rate yake kama ni 10 basi ana 0.5 kwa 10.
Yeah.
Yaani moja simpi.
Ala. Moja tu nzito.
Michezo mikubwa katika maisha yako mdogo wangu Cisco, na wewe unayefuatilia Kings TV pamoja na Matole, nakupa hii homework ndogo, kajiongeze.
Ndio. Matola, yes.
Kitu chochote kigumu na kikubwa ndio kipimo chako, either upotee au kikurejeshe kwenye ramani.
Kwenye ramani ya yes.
Yaani jana ndio ilikuwa nafasi ya kusafisha yale ya dakika 85 aliyochezeshaga mechi. Asha kuchezesha mechi dakika 85 akamaliza mechi.
Mechi dakika 85. Yeah.
Angesafisha jana, na jana ndo angejitengenezea nafasi kwamba yeye ni refa wa kuefficiate michezo mikubwa,
Yeah. Okay.
big match referee. Jana mimi bro, unaona hapa tunafanya interview, mnanialika studio kwenu pale sio nini na nini, na kuhakikishia Cisco, nikiwaga Benjamin au kwenye radio, performance yangu ni 2 times ya hii hapa ninavyofanya.
Yes.
Yaani sehemu kubwa na ngumu huwa najikaza zaidi kuperform. Benjamin Stadium Matole nililetewa maiki 19 kama nakosea 21. Dakika 30. Kila mtu ana swali lake.
Na nilijibu kwa kunyooka, kupunguza maswali, kwa sababu nikishaona wewe una kiu ya swali fulani najibu manne, napunguza watu wa mahojiano manne.
Yes.
Performance, yani tujifunze marefa wetu kuperform. Usiangalie tu mechi Tabora Simba kashinda, no, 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 no. Wewe pia unatokaje pale?
Yeah.
Hii mijadala kwenye redio zote leo, vyombo vya habari zote, mitandaoni kote, unajisikiaje kama refa? Unasababisha Simba washindwe kujivunia ushindi wao mzuri na performance yao ya kukaa kileleni na ubora wa timu yao kwa sababu ya ujinga wa refa.
Ndio.
Inawezekana maskini ya Mungu hakuna viashiria vya rushwa. Inawezekana maskini ya Mungu wala kulikuwa kuna hata maelezo kwamba yeye ni Simba.
Yeah.
Basi tu mvivu na akili yake imedumaa ya kushindwa kuamua kuperform.
Basi tu labda huko yes.
Yaani ana uwezo yule refa, ana uwezo mkubwa. Niamini mimi Cisco, ninamjua yule refa, sio kwa kufahamiana naye hivi. Unajua kuna kufahamiana na kumjua kwenye kazi zake.
Yes.
Ni refa mzuri, kashindwa kutaka mwenyewe kuperform.
Okay.
Kwa yeye amejisababishia yeye changamoto, lakini at the same time amesababisha kuto kusababisha Simba wafurahie ushindi wao.
Yeah.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana bro.
Mbarikiwe sana Cisco, Mwenyezi Mungu aweke wepesi, muendelee kuwa na siku njema, tuendelee tusichoke kutafuta hizi content of course.
Yeah, ni kweli bro.
Yeah, mbarikiwe sana.
E bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini ni mazuri. Umepata kusikia ufafanuzi mzuri juu ya Stephane Aziz Ki, lakini pia Jonathan Ikangalombo ndani ya kikosi cha wananchi, lakini pia ziko taarifa ambazo umepata kuzisikia juu ya waamuzi wetu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kila siku kumekuwa na panda shuka, mambo ni mengi kweli kweli. Waamuzi wanafanya mpira wetu uonekane wa ovyo, ama ni vile tu mashabiki tumezoea, lakini waamuzi pia wana asilimia kubwa sana, wanatakiwa warekebishe yale makosa ili mambo yawe mujarabu kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, hii ni Matole TV pamoja na Kings Media. Itoshe kusema tukutane tena wakati mwingine, lakini selela Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Bye bye. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe